Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji wa An Nusra TV, Ijumaa tano ya tarehe 23 mwezi Julai mwaka 2025, moja kwa moja tukiripoti hapa maeneo makuu, makao makuu ya Kiislamu nchini Burundi, ambapo mufti aliweza kuonana na baadhi ya wanafunzi ambao wanaosoma nchini Saudia kwenye vyuo vikuu. Na kama unavyoona, mufti wa Burundi kwanza kabisa kafurahishwa na ujio wa wanafunzi hao kwenye makao makuu haya ya COMIBU. Lakini vile vile Mheshimiwa Mufti ameweza kutathmini na kujadili na kuzungumza mengi na wanafunzi hao wanaosoma nchini Saudia kunako swala zima la kuitetea dini ya Kiislamu nchini Burundi, lakini wakazungumza kunako masala mazima ya maendeleo ya Uislamu hapa kwetu nchini Burundi. Ikumbuke ya kwamba Mheshimiwa Mufti aliyazungumza mengi na kuahidi mengi ambayo anatarajia kuyafanya na kuyatekeleza ili kuhakikisha Uislamu nchini Burundi unakwenda vizuri. La vile vile baadhi ya wanafunzi waliweza kuahidi ahadi ambazo wanakwenda kuzikamilisha na kuzitekeleza siku za usoni, huku wakiwa na shauku na kutarajia kufanya mengi ya maendeleo kunako Uislamu hapa nchini Burundi. Vile vile baadhi ya wanafunzi waliweza kuzitoa nasaha na kuyatoa maoni kwa yale ambao wanayoyaona labda yanaweza yakawa ni mchango kunako swala zima la uongozi wa COMIBU ili kuhakikisha jamii ya Kiislamu nchini Burundi inakwenda vizuri na inakwenda kuimarika kwa kiwango kikubwa. Hivyo Mheshimiwa Mufti wa Burundi Sheikh Salum Nayabagabo hakuishia hapo tu, lakini alishirikiana vile vile na Qadhi wa Burundi Sheikh Ali Khamisi Sompwe kwenye kikao hicho, akijadiliana na baadhi ya wanafunzi hao ili kutathmini hali ya Uislamu hapa nchini kwetu Burundi. Na baada ya kikao, kama unavyoona, Mheshimiwa Mufti alijielekeza na wanafunzi hao wanaosoma nchini Saudia kwenye vyuo vikuu kunakopatikana uwanja wa COMIBU, kwenda akiwaonyesha kila mali ya Waislamu ambayo inayopatikana hapo tarafani Nyakabiga, ikiwa ni mali ya Waislamu. Kama unavyoona gisi Mheshimiwa Mufti akishirikiana nao na akiongozana nao na kuwaonyesha kila hatua na kila nyanja, huku akiwaonyesha uwanja ambao unaopatikana hapo kunakopatikana shule la sekondari liitwalo Etej, akienda akiwatembeza na kuwaonyesha kila darasa na kuwaonyesha hali iliyopo ya masomo hayo. Hivyo Mheshimiwa Mufti hakuishia hapo tu, aliendelea mpaka kunakopatikana shule lingine la sekondari ambalo mwanzo lilikuwa likiitwa COMIBU, ambapo vile vile aliweza kuwaonyesha madarasa na vinginevyo ambavyo vinavyopatikana hapo, huku akizidi kuwaonyesha kwamba hii yote ni sehemu ya Waislamu. Kwa hiyo Waislamu wasizembee, Waislamu wasilale, wahakikishe wanazidi kuifuatilia mali yao hapa nchini Burundi katika jiji hili la Bujumbura. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mufti akawafikisha kunakopatikana jengo au kunakotarajiwa kufanyika jengo kubwa la COMIBU ambayo itakuwa ndio makao makuu ya COMIBU nchini Burundi, ambako zoezi la ujenzi bado linaendelea, akitoa wito kwa wanafunzi wote ambao kwa sasa wako hapa nchini Burundi kwenye likizo wahamasike kuwa wakishughulika au wakishirikiana kwenye vikorwa rusangi ambavyo vinapatikana kila Ijumaa mosi majira saa 2 asubuhi, wawe wakishirikiana na kiongozi Mheshimiwa Mufti ambaye ni Sheikh Salum Nayabagabo. Hayo ndiyo matukio ambayo yaliweza kutokea Ijumaa tano ya leo tarehe 23 mwezi Julai mwaka 2025. Asante kwa wewe ambaye uliweza kututazama. Asante kwa wewe ambaye unazidi kutufuatilia katika TV yako pendwa hii ya An Nusra TV. Lakini nikukumbusha kwamba ili wa kwanza kupata matukio yetu, hakikisha una like chaneli yako na hakikisha una subscribe ili ujipatie matukio mara kwa mara. Ni mimi mtangazaji wako Akbar Hamis, lakini nyuma ya kamera alikuwepo ndugu yangu Joseph. Tunakutakia kila la kheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.